Mtoto Juma Saidi Juma mwenye miaka 16, mkazi wa Masingini, amemlawiti mtoto mwenzio mwenye miaka 5. Akizungumza na Riyadh TV, shangazi wa mtoto huyo ameelezea alivyombaini mwanawe.
Kwanza mamake na babake walikuwa wanampiga kwa kutokana na sema anajinyea kwenye suruali, anajikojolea. Kusikia tatizo lile, kamuuliza kwa nini unajikojolea unajinyea, hakunijibu. Siku nyingine akaja nyumbani pale, pana wale watoto wangu wa kike na mtoto yule mwanamume. Tuseme alifanya kama zile sehemu zake za siri anazichezea. Wale watoto wangu wanawake wakaja wakaniambia, mama, kaka katoa. Haya, nikamwambia subirini. Nikamfuata nikamwambia, mtoto wangu njoo niambie, mimi sitokupiga wala sitokusemea kwa babako. Niambie vizuri ilikuwaje mpaka uka watoto wanawake. Akaniambia shangazi kanifundisha Juma. Haya, niambie kakufundisha vipi? Akaniambia Juma makalio. Kakutia mara ngapi? Ananiambia mara nyingi tu. Huzijui? Sizijui. Akasema akamwambia basi, nikamfuata mama yake. Nikamwambia mtoto akijinyea msimpige, umesikia anavyosema? Tukamchukua ule mtoto mpaka kwa mama yake Juma. Kufika kwa mama yake Juma, akamwambia kaa tuzungumze. Tukazungumza ilivyotokea kwamba mtoto wako inavyosemekana kafanya hivi, lakini hatuna uhakika, uhakika zaidi atatuthibitishia dokta. Tukampeleka kwa Dokta Kulwa. Dokta Kulwa akasema, akathibitisha kweli mtoto kafanyiwa kitendo. Akapelekwa Mwela, Mwela akathibitisha. Kipimo cha mwisho ni Mnazi Mmoja, kwamba hivyo ndio nilivyobaini mtoto wangu kama kafanyiwa kitendo hicho.
Mwenyekiti msaidizi wa polisi jamii Shehia Masingini Othman Rashid Hamisi amesema baada ya kupokea taarifa hiyo walimfuatilia mtoto huyo na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria.
Kwa kweli tulipoletewa tukio hili, kwa taratibu zetu sisi tuliamua kufuatilia makazi ya yule kijana, tukaenda na tukamweka chini ya ulinzi na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria. Hapo tukawa hatuna mlolongo mwingine wa kuongeza, kwa sababu sisi hatuna mamlaka ya kufungua ama kuendesha kesi juu ya masuala hayo, bali tunapomchukua mtu akiwa na matukio ya kuhujumu au halifu wa namna yote, kazi yetu ni kumkabidhi vyombo vya sheria likiwemo jeshi la polisi na kuamua kumfungulia mashtaka ya kulingana na tukio lake alilolifanya. Kwa hiyo huo ndio mfumo kwa ufupi ambao tuliufanya kupitia kijana huyu aliyembaka mtoto wa miaka 5 hadi 6.
Mratibu wa wanawake na watoto Asia Ibrahim Othman ametoa wito kwa wazazi kufuatilia nyendo za watoto wao ili kuwabaini haraka pale wanapofanyiwa udhalilishaji.
Kusema kweli hata sielewi, naona mtihani tu, kwa sababu matukio haya kadri yanavyotokea na watu wanavyohukumiwa nini, ila naona bado yanaendelea kutokea. Mimi kama mzazi na washauri na wazazi wenzangu, tuwe karibu na watoto wetu kuwafuatilia, tuwe tunawazungumza nao, tunawauliza. Mtoto ukimwona labda ametoka muda mrefu hujamuona, umuulize ulikuwa wapi na nini, ili kuwakinga na matukio haya ya udhalilishaji yaliyoenea katika jamii zetu.
Sheha wa Shehia Masingini Ramadhan Hamisi Ali amekiri kupokea kwa taarifa hizo.
Mazingira ya kutokea lile tatizo kwamba wale watu wanaishi nyumba moja, lakini ni family tofauti, wote wamepanga katika hiyo nyumba. Ni family, yule mtoto wa kiume babake kapanga mle na yule mtoto wa kiume mwingine mamake kapanga. Lakini sasa yeye alikuwa sio kama anakwenda lile swala, nafikiri anakwenda kumfanyia nje, anamfanyia mle mle ndani, lakini sasa anakuwa anachukua timing ya kuweza kujua kwamba watu sasa hivi wako huku au washalala, yeye ndo anafanya swala lile. Lakini huyu mtoto kubainika kwake, alikwenda kwa shangazi yake. Sasa kwa shangazi yake kuna watoto wadogo wadogo wadogo. Sasa na yeye akataka kuwafanyia wale watoto wadogo. Kwa hiyo yule ambaye alitaka kufanyiwa, ina maana yeye akaja akamwambia mama yake kwamba mama fulani anataka kunifanyia hivi, ananiambia nitie mbele na nyuma. Sasa yule mzazi akachukua hekima akamwambia, wewe usiseme hivyo.
Baada kumwambia vile, baada ya muda akamuita yule kijana, yule mtoto, akamhoji akamwambia, wewe yale mambo kakufundisha nani? Umemuona nani? Ndo akamwambia akanifundisha Juma. Juma yupi? Anakaa nyumbani. Haya, anafanya nini? Ananitia chululu. Lakini sasa kulikuwa kuna tokezeo ambalo lilikuwa lishajitokeza, lakini mzazi wa mama mtoto anofanyiwa alikuwa hajabaini, kwa sababu yule mtoto alikuwa kishakuwa anajinyea. Unaona? Lakini sasa anaona kama ni tumbo sijui linamsumbua au vipi, lakini kumbe ilikuwa tayari kwamba yule kishamharibu kiasi ambacho kwamba mpaka anajinyea mwenyewe. Kwa hiyo tena hapo ndio ilipoanza sasa mchakato wa kuanza kuhoji nani kafanya nini, na ndo kaja kwangu mimi, wakanieleza, tukatoka tukaenda tukamchukua. Kwa vile lilikuwa ni suala ambalo la kijamii, na sisi mashehe nafikiria kuna kazi tunaweza tukasaidiana katika mipaka, kwa sababu mwenzio anaweza kuwa mbali au tukio lishatokezea, ina maana wewe unatakiwa ulidhibiti, alafu utamjulisha muhusika ili kulizidi kulifuatilia. Na mimi nilifanya hivyo. Baada ya kuwa nishalikamilisha, nilimpigia simu Shehe wa Kianga, naye akaja kituoni pale, nikamwambia bwana, matukio ndo kama nilivyokuambia, kwa hiyo sasa wewe utasimamia hili jambo.